Mpolokeza koka nziza mbimbwa newe mlaile yani iwe mbwegwa, yani mambo bulu bulu mambo bwa. Kwa hiyo yani mimi nimefika mapema hapa kwa hisani ya sisi.
Na ukiona mtu amevaa hii chapa GSM sio mtu mdogo.
Ni ndugu huyo. Yes, of course, just talk with him.
Sio mtu mdogo. Kiongozi wa gani?
Naam.
Kwema.
Kwema kabisa.
Mimi naomba mwananchi jezi najieleza, ila utueleze kikosi chako leo hii ambacho unatazamia kwenda kufanya makubwa.
Ndio. Sahihi.
Unaanza na nani golini mpaka ushambuliaji?
Kikosi kwa sasa kinafahamika. Akiwa hayupo Diarra tunamweka Msheli, akiwa hayupo Kibwana atakaa mwenzie wa Kongo. Kwa kiufupi kikosi cha Yanga kinafahamika. Yaani sijui nikwambieje, yani kwanza kwa hali nilionayo kwa sasa hivi, yani na furaha.
Naam, na wana Singida mliisubiri Yanga kwa hamu kiasi gani na imekuja hivi sasa?
Kiufupi kwamba niseme, yani tunaomba ikiwezekana bodi ya ligi iamue tu kufanya Singida, yani Yanga iwe uwanja wa nyumbani Singida, kwa sababu Singida hapa ni nyumbani.
Sema mama sema.
Yani
Sasa hadi mtangazaji anaona wivu, anaona dogo.
bwana, labda tu ni kwa kiufupi kabla hujaenda mbali. Umemwona huyu? Huyu ni mheshimiwa diwani, lakini huwezi kuamini jinsi alivyo. Huyu ni mheshimiwa diwani.
Huyu ni diwani. Bwana, hii ndio Singida bwana.
Hiyo kwema.
Singida namna hii imenoga, yaani mpaka diwani mwenyewe huwezi ukadhani kwamba ni mtu mwenye wadhifa mkubwa kwa vile alivyo na mapenzi kwa timu yake ya wananchi Young Africans. Naomba tupate picha ya pamoja hapa tukiwa pamoja na diwani. Diwani namna hiyo akiwa ametaradadi. Diwani, naomba usogee kwa hapa hivi tuzungumze machache.
Naam. Yes.
Yes, tunaye diwani moja kati ya watu wenye wadhifa kutokea huku Singida. Utueleze unatokea wapi na sapoti kwa timu yako wananchi leo hii ikoje?
Ya, asante. Mimi naitwa Ezekieli Samueli Ezekieli, diwani wa kata ya Nkonko, halmashauri ya wilaya ya Manyoni. Nimetoka Nkonko mpaka hapa Singida kwa ajili ya kuja kushangilia timu yangu pendwa kabisa ya Yanga. Yes.
Yaani safari umeifunga kwa ajili ya Yanga tu basi.
Yes, kabisa.
Na wachezaji ambao wanakusukuma zaidi leo hii kuja kuiona Yanga ni wakina nani?
Mimi ni mshabiki wa Yanga, kwa hiyo siwezi kuwa na mchezaji mmoja ambaye nampenda ambaye anaweza kunisukuma kuja hapa. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya Yanga kwa maana ya kikosi kizima na benchi lake la ufundi.
I was born in order.
Pole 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 jamani, tumpe pole jamani, tumpe pole.
No, why are you? Why are you? Don't ondoa mic is here. I was born in order to Yanga namna hii, mambo hivi, mambo buruburu. Yes, tunasemaje? Koa ngoma, koa ngoma, koa ngoma kuina. Wewe unajua hiyo? Hiyo ya Singida hiyo, wewe hujui. I love you Yanga. Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. Yanga yetu mpira pasi Barcelona wanaijua. Kwetu hapati nafasi hata pointi kuichukua. Wambeni makapi kapi Yanga ndoto twakishua.
Oyo. Aha.
Mama, na ndo mwaka kisasi Yanga yetu kuinyanyua. Tumwombe Mola Yanga yetu ishike kasi, tucheze mpira nzeto tambe na mabasi. Peperusha bendera ya Yanga, bendera peperusha bendera ya kijani, bendera wameinama wanainuka, ninawapiga bao. Haina noma, wanangu inakula kwao. Sisi hao Young Africans. You can't believe your eyes, I'm telling sure my heart. I'm here at Singida. I love Yanga mpaka kwenye teeth. You know what I'm saying? Ninaipenda, iko ndani ya moyo wangu. There is no any team can compare with Young Africans.